Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Inaonekana kwa upande wa Harmonize mapenzi yameonekana kwenda kombo kwa upande wake, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare video akichoma ua la rose ambalo ni ua ambalo linaashiria upendo. Yani mtu mfano Harmonize amenunua hilo ua kwa ajili ya mpenzi wake, lakini inaonekana mapenzi yameonekana kumtesa. Sasa akaandika neno moja kwamba mapenzi yani yameshindikana kwake, kwa upande wake mapenzi yamemshinda na akaweza kuchoma ua hilo, na inaonekana kabisa kwamba pengine ombi lake kwa Kajala labda linaonekana kushindikana kwa sababu hajaweka ujumbe zaidi ya kwamba fuck love, kwa sababu love anayozungumzia hapa ni upendo wa dhati kwa yule anayempenda. Na kumbuka tu juzi alimwambia Kajala kwamba wala sijali, aendelee kukula bata, aendelee kula maisha, lakini siku ambayo ataweza kumuita Harmonize kwa jina lake Rajabu na kukubali kufanya maisha, basi anamuoa siku hiyo hiyo. Yani yuko tayari kuweza kumuoa Kajala kwa sababu ndo kitu ambacho kimebakia. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona Harmonize anaingia katika changamoto nyingine ya mapenzi kwa sababu inaonekana mbinu zote kugonga mwamba. Inaonekana hata ile birthday pengine ya Amara pengine ingeweza kurudisha penzi lao kwa nguvu, lakini zilizo chini ya carpet inaonekana Kajala bado amegoma kurudiana na Harmonize, na inaonekana mambo ni mengi sana ya Harmonize. Inaonekana kuna mambo pia bado hajayakamilisha ili kuweza kumshawishi Kajala aweze kurudiana naye, lakini pia Waswahili wanasema kwamba pengine huu unaweza kuwa na ujumbe pengine kwa mashabiki kwamba alipofikia ni kwamba amenyanyua mikono juu kwamba ameshindwa kabisa kuvumilia yanayoendelea, kwa sababu inaonekana ampendaye ni kama ameweka shingo upande, kwa upande manake ameweka shingo upande, manake bado hajakubaliana kabisa na ombi la kurudiana naye. Sasa bado hajataja ni nani ambaye anamtesa, lakini ameweza kuweka ujumbe na pia kwa kuchoma ua la rose na kuandika maneno kwamba mapenzi kwa upande wake inaonekana ni changamoto, na hii ujumbe inaonekana kabisa kwamba anamlenga kabisa Kajala ambaye inaonekana bado anakula bata, lakini pia anajisahau kwamba ndugu yetu Harmonize anapitia changamoto, anatamani waweze kurudiana na waweze kuwa na furaha kama mwanzo. Dondosha maoni yako, hakikisha na subscribe.